Na Baraza la Kitaifa la Walemavu nchini limeitaka serikali kuongeza mgao wa fedha kwa hazina yao ili kukidhi mahitaji ya walemavu wengi wanaopitia changamoto za kimaisha humu nchini. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Harun Hassan, walemavu kutoka jamii maskini hukosa huduma muhimu kutokana na ukosefu wa mikakati thabiti na fedha za kuwastiri. Haya yalizungumzwa kwenye hafla ya kuzindua mpango mkakati wa baraza hilo kwa kipindi cha mwaka 2023-2027.
Our strategic plan will be ushering the Council into the next phase of its programmatic and advocacy journey in Kenya. There are times when a strategic plan is viewed as a mere formality for compliance purposes.
There is a lot of work that we need to join hands and make the National Council for Persons with Disability succeed nationally and even across the globe.
I want to call upon the reinstatement of the disability indicator in the performance contract of all ministries, departments and agencies.
This will enable the Council to provide direct and timely support to persons with disabilities, including the provision of scholarships to learners with disabilities.
Na mtazamaji, wakazi wengi mjini Mombasa wanaopenda